Za hapa bwana.
Ah, salama tu.
Eh.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Karibu, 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 karibu.
Ah, asante.
Kwa comfortable.
Bwana vipi?
Salama.
Ah. Kwema kabisa.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani kwangu.
Nashukuru bwana. Za saizi bwana.
Salama.
Salama kabisa.
Salama.
Habari za bara huku? Okay.
Karibu. Jisikie uko nyumbani. Hii ndo familia yangu. Huyu hapa mume wangu.
Ndio.
Yule pale binti yangu. Binti yangu kipenzi anaitwa Clara.
Ndio maana
Clara. Okay. Yule pale she's nobody.
sio familia yako kivipi tena?
Au mgeni tu mpita njia.
Mgeni kipita njia vipi, mbona yuko nyumbani kwako bwana? Sio vizuri hivyo.
Aya. Utayajua tu mbele kwa safari tu, usijali. Karibu.
Okay, basi haina shida. Aishakaribia mimi.
Naona mmekuja tu mmepita hapa lakini hujanitambulisha mtu mpaka sasa hivi ni nani. Na sina taarifa yoyote kama kuna mgeni huku nyumbani anakuja leo.
Kwani mbona una haraka? Una moto wa kifuu?
Nataka tu kujua wewe nani.
Kwanza taratibu, wewe huo ujasiri wa kunikemea umeupata wapi na umeanza lini? Kama atakuja mgeni sikukwambia, wewe alipokuja yule kivurugi wako ulinipa taarifa. Haya. Tuache hayo, mimi mstaarabu nakutambulisha. Diki. Huyu hapa kakaangu. Sawa. Kakaangu handsome boy kuliko wote. Anatokea ko Pemba. Yaani kifupi, alikotoka dadako ndipo anapokwenda kakaangu. Anakokwenda dadako ndipo alipotoka kakaangu. Sawa baba. Kwa hiyo shemeji yako ndo amefika. Cholo, jisikie uko nyumbani.
Naam. Haina shida dada.
Mke wangu. Kakako gani? Mbona sijawahi kumuona kabla?
Kwa kusema hii maiti. Nimeenda Muhimbili mochwari, nimeichukua nimeita ndani ioshe ikazikwe. Atakuoshwa, atakuaga iwagu maiti ya Kiislamu, atakuaga iwagu hii. Na mtu unamwona akasema unasema hujawahi kumuona, si ndio umemuona?
Huyu mbona sikumuona kwenye shughuli?
Ile siku si ulilewa wewe. Vivaru kidogo tu vikakubeba vikakupeleka ukawa unataka tu sherehe ishe uondoke na mke wako ndani. Utamwona vipi na una pombe kichwani?
Yaani mke wangu mimi watu wote nimewaona. Huyu kweli sijamuona. Ila ningemuona ningekwambia, ndio maana nimeuliza tu lakini.
Alipokuja yeye macho yako alikuwa na makengeza.
Shemeji, unikumbuke mimi.
Usinywe pombe hazikuwezi.
Siku ile nilikuwa nimevaa kanzu na Baraka Shia, umekumbuka?
Atakumbuka wapi mlevi Almada huyu alikuwa ashalewa.
Shemeji antia aibu bwana. Ni shemeji yako.
Sasa baba, ngoja nimpeleke kakaangu. Tuende ndani kaka.
Okay, asante, nashukuru.
Ah, bwana shemeji.
Naam.
Ah, samahani kidogo. Ah, mke wangu wewe nenda tu, nataka niongee na shemeji yangu.
Haina shida. Haina shida.
Wewe.
Nataka niongee na shemeji yangu. Kidogo tu mke wangu.
Vurunda uone.
Umesema umetoka Zanzibar unaenda Kilwa.
Kutoka Pemba naenda Kilwa.
Ah, sawa. Kwenye shughuli pia nimeambiwa ulikuwepo lakini mimi sikukuona.
Shemeji, kumbukumbu zako zimeenda wapi au zimesafiri na maji shemeji? Mimi nilikuja kwenye sherehe ile. Nilikuwa nimevaa kanzu jeusi na Baraka Shia. Nilikuwa nimefuga midevu mpaka huko, sasa hivi nimenyoa.
Sawa shemeji yangu, labda hatukuonana kwa sababu ya mambo yalikuwa mengi. Lakini kwa hiyo umekuja hapa da, hujaona sehemu zingine zote mpaka ufikie hapa.
Shemeji, nisikilize, si wanaume. Sawa bwana. Nimetokea Pemba, nimepata accident. Nimesema nimpige dadangu kwa sababu yuko Dar hapa, sina ndugu mwingine Dar es Salaam hapa. Nimekwamia Dar, nimempigia dadangu. Hajanistiri hapa angalau siku mbili tu shemeji yangu.
Wewe mtoto wa kiume hata ila guest na kushinda.
Shemeji, nalaje guest shemeji? Nalaje guest shemeji, guest kuna nani uchafu uchafu kule, mimi nalaje guest sasa?
Sawa, haina shida shemeji yangu, karibu sana hapa nyumbani.
Shemeji, kwa na amani bwana.
Hamna, sina mashaka shemeji.
Sasa shemeji, mimi nataka nikuingiza.
Unaenda kuingiza?
Nataka nikuingiza begi. Watu wa bara, kwani mmekaa vipi nyinyi kumaanisha maanisha tu?
Ah, Pemba Rasta.
Niambie shemeji, ndugu nyema.
Eh?
Ulipoingilia mwiba ndo unapotokea.
Baba, mbona ami?
Wewe nimekwambia ulete vitabu hapa nikufundishe. Ami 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 ami. Unaleta vitabu hapa uelekee, ondoka hapa, nenda kwa mamako. Toka. Sasa wewe nimepata habari zako hapa mtaani kwamba unaongoza kwa kuwapiga wenzio.
So nataka niwafanyaje? So anazo korofi wenyewe.
Hata kama wanaanza ukorofi watoto watu unawapigaje wewe? Wakati wana mama zao wamekukorofisha, nenda kashtaki kwa mama zao, bwana akanipiga.
Sitaki sasa mimi. Na mwenyewe nataka walivyonipiga wao, kwani wao wanasikia mwenyewe nataka niwarudishie.
Wewe unapenda kupigana pigana wewe.
Eh.
Jamani, habari za asubuhi.
Ami.
Ami.
Salama.
Shikamoo.
Mmeamkaje? Marhaba.
Shemeji, huu utaratibu wapi? Kwanza unaamka saa 7. Pili, ona umevaa kanga ya mke wangu afu unapita sebuleni kwangu nipo na mwanangu. Tatu, nimenunua miswaki kibao ndani. Ona unavyopiga piga miti sasa. Ustaarabu gani nyumbani kwangu?
Shemeji. Hii dawa.
Dawa ya nini hiyo?
Huu mti dawa hii. Nyinyi watu baba mapiga piga miswaki ya dukani na malazi hii dawa.
Aya, kama hiyo ina mazi hiyo dawa ya nini? Nataka uniambie hiyo dawa ya nini hiyo?
Shemeji, hii dawa. Mbona hata dadangu nimempa sana miti?
Eh?
Dadangu nimempa sana miti kipindi kwa mdogo.
Umempa sana miti?
Miswaki ya miti nimempa. Unamaanisha nini?
Ah, kumbe miswaki ya miti.
Watu wa bara mko vipi huku lakini?
Shemeji, nisikilize. Nyumbani kwangu nataka unifuate mimi vile ninavyotaka. Sitaki kuamka saa 7, sitaki kuvaa vitu vya mke wangu. Na mswaki unapewa mswaki wa kawaida. Miti sitaki.
Shemeji anatoka wapi tena shemeji?
Hamna cha kutoka wapi? Wewe nenda kaendelea na mambo yako.
Shemeji, nimeharibu nini hapo?
Ah, wewe nenda tu. Unaona uko sawa kweli wewe?
Shemeji, una nikupe mti?
Eh?
Nikupe mti na wewe?
Wewe ndani utaondoka huko.
Nikupe mswaki wa mti?
Utaondoka huko.
Watu wa bara nyie.
Ustaarabu wapi huu?
Baba, na mimi natupa mswaki wangu nachukua mti.
Nini?
Unajua kila siku ya kwanza nilikuona Facebook wangu ulifanya paa. Nikasema jamani, hivi nini kuna wanaume wazuri hivi? Kwani mimi niliwahi kuolewa? Hili nichanganya.
Mimi ninapenda vitu vyeusi.
Eti
Hapa nyumbani kabisa kitu cha moto.
nakupenda choo.
Nakupenda sana. Sasa mume wako
Wewe naye unamwaza dika. Hata sikuumiza kichwa. Kwanza na mood. Nimemweka hapa. Haoni asemi kwangu.
nasemaga hivyo hivyo.
Hana kauli.
Nasemaga hivyo hivyo.
Sasa ndo niamini mimi. Kwa hiyo ndio usiwaze kuhusu mume wangu.
Pemba wa mchongo.
Tuishi humo humo na kodi hiyo hiyo.
Akijua. Hey. Mambo gani haya?
Babe, calm down. Kwanza acha usijali kuhusu mwanangu sawa? Ni Clara mwanangu.
Akija kimwambia babake.
Babe, come on, calm down. Wewe sikumwambia babake, mimi nitalimaliza hili sawa?
Haya mani. Mtafuta matatizo wewe.
Babe, ana matatizo.
Ona tafuta matatizo.
Ana matatizo babe.
Atakuja kumwambia babake huyu.
Babe, come on. Hawezi kumwambia bwana.
Ah.
Please. Sweetie, umechukia. Usichukie basi, tuanze chumbani.
Maisha hapa kalini bwana.
Twende ndani basi. Twende ndani tukazime taa.
Tukikutwa.
Atukutana nani?
Yaani nyinyi vitu vikishafika hapa mnasahau kila kitu.
Twende tukazime taa basi.
Kafunge mlango. Kafunge mlango. Kamfungie nje.
Usijali. Usikasirike.
Funga mlango.
Usikasirike basi na wewe.
Yaani mimi hapa nishachoka. Unajua nimechoka. Yaani nimechoka, maji yamenifika hapa.
Kiukweli kabisa nilikuwa nataka nikae humu ndani, lakini yani Diki nimechoka. Mimi nataka niondoke. Bwana nikakae katika bangalo langu kule, nikauze vitumbua, nikauze miogo, lakini sio kwa shida za humu ndani.
Ah, sasa unaondoka unataka uende wapi tena lakini na wewe?
Nimeshindwa kuvumilia. Raha zote ninazopata, kama kuna shida mimi ningevumilia, lakini hizi too much.
Ya Zena, kweli umekula mbuzi mzima. Kimkia kinakushinda jamani kweli?
Yaani hapo kwa mfano ungekuwa wewe, hivi ungevumilia kweli?
Sawa Zena, lakini wewe kabisa ulishaniambia mimi komavu kila kitu nakiweza. Leo tena kuja kuniambia eti unataka uondoke jamani. Kweli?
Sawa, hata kama.
Unasemaje? Unasemaje?
Baba, kuwa makini na pembawisi.
Nini?
Kuwa makini na pembawisi.